Twende tuanze. Asante sana Wakenya. Kwanza kabisa mimi kuna mambo ambayo mimi nataka kuongelea. Ya kwanza ni huyu Rais William Ruto. Huyu ndugu William Ruto amepigwa sana kama rais wa nchi na si mara ya kwanza. Tunakumbuka ya kwamba wakati Moi alikuwa president wa nchi alipigwa. Wakati Ruto ameshika uongozi wa nchi amepigwa. Wale ambao wanampiga Mheshimiwa Rais William Ruto ni wale wa Mount Kenya. Ni kwa sababu gani? Ya kwanza, hao watu wa Mount Kenya wanafikiria kwamba hii nchi ni yao. You know, they have the entitlement of this country. Mimi nataka kuambia kwamba hii nchi ni ya kila mtu. Na hii nchi lazima tuheshimiane. Kwa sababu hamwezi tuambia kwamba Rais Mwai Kibaki hapa alitoa free education hapa, watu wakasoma Mount Kenya na hakuwatafutia kazi. Rais Uhuru Kenyatta hapa Mount Kenya watu wa ni wengi hawakuwapea kazi, lakini kwa sababu sasa William Ruto ameingia, mnaanza kutuma watoto ati sasa Ruto aende watafutie kazi. Mimi nataka kusema kama ni kazi, wale watu ambao walimaliza shule wakati wa Kibaki wamtafutie Kibaki kule mahali yako, waende wampee kazi. Kama ni kazi, wale ambao walimaliza shule wakati wa Uhuru waende Katundu wapewe kazi na Uhuru. Wale ambao watamaliza shule wakati wa Ruto wapewe kazi na Ruto amewapea kazi. Ni walimu 76,000 teachers wameandikwa hapa. William Ruto ndio rais wa kwanza nchi kuandika walimu ambao au wale marais wengine hawakuweza. William Ruto ameleta imani ya affordable housing. Watu wanampiga kila mahali. Ni kwa sababu hao watu wanataka kuchukua rent ya Wakenya. Na tumesema kwamba hii maneno ya affordable housing ni choice. Ukitaka unachukua, kama hutaki waachie Wakenya wengine wachukue, lakini usiweze kupiga rais kwa sababu ile kazi anafanya. Ya pili, rais amejaribu kuunganisha nchi na tumeona kule masiku zingine pale, hii watu wa Mandera hii watu wa Northeastern hawakuwa wamepewa barabara, hawakuwa wanapewa hata mashule, lakini ni mara ya kwanza hata Rais Uhuru Kenyatta alienda huko Northeastern mara mbili in 10 years. Mheshimiwa William Ruto ameingia pale 17 times kama rais. So huyo ndio rais ambaye tunamtaka. Tunataka rais ambaye anatembea kila Kenya. Mabarabara huko Northeastern imejengwa. So hii maneno ya kusema ati William Ruto ni mbaya si maneno ya Wakenya. Hii ni maneno ya watu binafsi. Na hao watu wako hapa Mount Kenya. Na tunawajua na tutawanem. Na hivyo mimi nataka kuhakikisha Wakenya, nchi ni yetu. Hizi ni ya kila mtu. Hakuna mtu ambaye hako na ile inaitwa monopoly ya kusema kwamba yeye peke yake anataka kusema ambayo hii nchi inafanya. Kwani sisi tutakuwa tunafanya nini? Sisi tunao sema ni two term. Na sasa tuko Wajaluo kule Nyanza wanasema ni two term. Raila aliwacha pale. Raila alisign hapa KICC akaweka signature yake ya baba Raila Odinga. Kama unataka kuondoa Wajaluo kwa serikali, basi enda uamushe baba kule Kang'o Jaramogi umulete. So pale Western tuko ndani. Pale Western kila mtu anasema two term, two term. Umeona rais juzi pale Thika. Rais amekaribishwa, tukiwa na mzee Atwoli. Wale watu wengine sijui Sifuna ni huyu Sifuna. Sifuna ni nani? Sifuna bado huyo mchanga huyo. Kwanza rais yule Uhuru Kenyatta akitoa pesa yake Sifuna bado. Babu wako heri kwa sababu amefanya mambo hii town, amekimbia kimbia hii town. Hata huyo heri tunaweza muongelea. Wacha niwaambie, ukiingia hapa Mount Kenya, Wakenya wote hapa wanasema two term, lakini kwa sababu hawataki kumweka pressure Gachagua yule mzee wa tumbo, wakasema wacha tuseme two term. Usiku Mount Kenya iko two term. Mchana kwa sababu Gachagua anatembea wako one term. So Kenya 2027 tunafanya, rais anajaribu kurenovate nchi. Education, health, agriculture, resource, kila mahali anashindwa kuongea bwana. William Ruto ni two term. Ah! Tano.
Anatupatia miaka 5 ili tuone kazi yake.
Muone kazi yake. Amefanya.
Tusipoona kazi tumvute nyumbani.
Wewe umeona barabara?
Na yenyewe kusema tu kweli, sisi tuko na scorecard. Tutauliza Bwana Kasongo, number 1, umemaliza ufisadi?
Barabara. Tick.
X. Umemaliza maneno ya shule vizuri?
Barabara.
X.
Capitation tick.
Bana, si wache niongee kwanza. Wacha kusema tick.
Si nilikuwa si okay.
Okay, wacha kusema tick sababu gani? Hata we mwenyewe uko university na capitation yenyu imekataa kutoka.
Rais anafanya kazi. Mimi singeweza kulipa, ni president analipa, ni serikali inalipa.
Now wakati wa Uhuru watu walikuwa wanalipa 35,000 university. Ye mwenyewe, ngoja, ye mwenyewe alikuwa analipa 35.
I saw. Allow me to rectify.
Right now wanalipa 70,000.
Allow me to rectify this. Please, I saw, nataka unisikie, nisikie moja, nisikie moja.
Bana, ngoja
Unajua the problem ya the difference between the government of William Ruto na Uhuru Kenyatta ni hivi I saw. Kwa Uhuru Kenyatta kulikuwa na kitu inaitwa negative perception. Kuna kitu kuna propaganda ilikuwa inauzwa.
now tena kwa saa hii Capitation ambayo imetolewa kwa mashule juzi, instead of 44 billion, 44.33 billion, ametoa 23 billion.
Umeona? Reality.
Huyu ni mtu
Hiyo ndio vitu ilikuwa.
ambaye anamaliza shule, anamaliza masomo katika shule.
Uhuru alikuwa anaandika kwa pepa hivi, lakini Ruto analeta yenye iko kwa meza. You see the difference? Yule Ruto analeta vitu, yaani Uhuru alikuwa anaandika hii perception, mnaambiwa 19 lakini haiendi shule.
Now, hata kama ikuwa inaenda shule, lakini watoto walikuwa wanasoma, lakini saa hii watoto wasomi, watoto wanarudishwa shule.
Si ndio? Mbona tudanganyane? Mbona tudanganyane? Wapi walikuwa wanasoma wapi? Wewe unajua Moi University?
Now, saa hii tunaambiwa ati tumejenga Talanta.
Unajua Moi University?
Talanta wakati wa Uhuru ilikuwa ingefaa itengenezwe na round 40, 45
Mbona hakutengeneza? Ah, mbona hakutengeneza?
45 billion.
Ruto ametengeneza ngapi?
Right now imefika 126 B. Ya nini?
Mbona Uhuru hakutengeneza?
Pesa inadabuliwa kila mahali.
Mbona Uhuru?
Uwizi, uwizi left right center.
Ongelelea expressway bwana.
Uwizi left right center.
Expressway hii. Expressway. Heri Talanta kwa sababu Talanta ni ya Wakenya.
Right now we are saying
Expressway sasa ya mtu binafsi. Hii pesa ya expressway hii pesa inaenda wapi? Talanta hata wale Gor Mahia, wale FC nini watatumia Talanta.
Okay, watatumia, lakini ni haja gani?
Eh, hiyo ni ya Wakenya. Na wewe elewa, wewe nataka uelewe.
Ni haja gani?
Wewe nataka uelewe.
Ngoja ona, ni ya Kenya tunakubali, eh?
Eh, expressway ni ya nani?
Ngoja, ni ya Kenya tunakubali.
Expressway, expressway.
Ngoja, relax, relax, nitakujibu, nitakujibu.
Nijibu, nijibu, expressway, expressway.
Ni ya Kenya tunakubali, lakini ni vizuri pesa ikue juu ama ikue tu ile ya kawaida ingejengwa nayo pesa hiyo ya Talanta.
Ehe, ehe. Nani? Wewe umedaiwa Talanta. Wacha ni propaganda bwana.
Hizo ni deni ambayo sisi ndio tunalipa
Imetoka. Ai, hata Talanta haijaisha.
126 billion instead of 60.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Bana, hizi ni vitu ziko kwa public domain. Wewe uko university, ingia kwa simu yako uangalie hizo vitu,
Domain wapi? Domain wapi? Mimi sio ni Facebook, mimi si mtu wa Facebook, mimi si mtu wa TikTok.
not Facebook.
Eh, mimi ni mtu ya ground.
Enda kwa government portal utaziona.
Hapana, haiko hivyo.
Haiko.
45 billion.
Fungua, fungua, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu, fungua simu.
126 billion. 45 billion. No, hakuna kitu 120 126 billion. Hiyo ni uongo, uongo mtupu. Expressway ni ya nani? Hii expressway ni ya nani?
Express ni ya Wakenya, ni ya Wakenya.
Ni ya nani? Wewe unalipia.
Mimi nalipia sababu gani?
Na hiyo hiyo pesa inaenda wapi?
Bado tunalipa deni, tunalipa deni, inaendea Tanzania, inaendea wa China.
Deni gani?
Na ukaa ukijua hivi, na ukaa ukijua hivi, right now katika hiyo maneno ya expressway kumekuwa na maneno ya nini tenda.
Ana information.
Hii kampuni Bu ambayo imekuwa ikifanya maneno ya tenda hapo for 7 good years hakuna scandal yoyote ambayo tumesikia na Bu, na imekuwa ikirun SGR na hii nini na expressway vizuri sana.
We! Wa.
Right now serikali ya William Ruto ambaye ni marafiki wa hawa Bu imepeana 560 million kufanya nini ili waendelee.
Ay, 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 ay.
Alafu wamepeana tenda kwa kampuni nyingine ambayo imepeana 780 million, eh?
Hiyo kampuni ni legit, si kama hizi zingine.
Alafu anatuambia ya kwamba Ruto anaenda anasema, anaambia Kabogo ya kwamba ati ona tu huruma upatie. Hiyo ni maneno ya uwizi ambayo inaendelea, uwizi ambaye mmeleta katika hii nchi tumekataa nayo, na Ruto ni one term.
Hakuna wizi, hakuna wizi. Haiko, msitumike, msitumike. Ruto Express ni ya nani?
Express ni ya Wakenya, ni ya Wakenya.
Ni ya nani? Wewe unalipia.
Mimi nalipia sababu gani?
Na hiyo hiyo pesa inaenda wapi?
Bado tunalipa deni, tunalipa deni, inaendea Tanzania, inaendea wa China.
Deni gani?
Na ukaa ukijua hivi, na ukaa ukijua hivi, right now katika hiyo maneno ya expressway kumekuwa na maneno ya nini tenda.
Ana information.
Hii kampuni Bu ambayo imekuwa ikifanya maneno ya tenda hapo for 7 good years.